HamoRapa, HamoRapa, King Rapa, kiboko mabisho, kiboko mabisho. Siku ya leo katika harakati zangu, so nilikuwa naenda Magic FM kwenye interview sana, fika maeneo ya Namanga nakuta movement kubwa sana, nikauliza kuna nini, nikaambiwa Mheshimiwa Nape Nnauye. Yeah. Nilipofika pale, ile lengo la kumpa mheshimiwa pole na ya sasa ile katika movement ya kumpa pole nimpe mkono hivi, bah, ile ndo jamaa anaingia yule afisa usalama, unaweza kusema kwa lugha nyingine ni askari anaanza kumuuliza kwanza, anamzuia asiende ndani kwenye ile hoteli. Sasa alipomzuia ile jamaa anamuuliza, wewe nani? Mimi niko naye hivi Mheshimiwa Nape Nnauye, wewe nani? Katika ile movement ya kujibizana ya kuvutana, jamaa naona anachomoa mashine da pale ya Mungu, nikasema uhai mtamu, kwa nini nisianze hapa ile nisichomoke kwanza, ni kwa sababu nikiangalia ndo kama hivyo, yani uhai ni mtamu sana. Kwanza naweza kusema kwamba nilionyesha kitu fulani, nia fulani ya kwenda kumpa sapoti na kumpa pole kwa tukio ambalo lishatokea. Sasa ilipofika pale ile movement ya pale na mtu askari anachomoa bastola, nikaona hapa kishanuka. Akatokea mwandishi mmoja habari akaniambia, hebu nilipoanza kumini ile kuchomoka na pia yakasapoti, hebu chomoka pasharibika. Unaona ile? Kwa hiyo nikaona sasa kuna nini, ibidi nichomoke, ila lengo ni kwa sababu ni kiongozi na kumpa support, nikaona da sijatenda haki, japo ninaweza nikatoka ndio, kila sikuwa mbali na maeneo yale, nilitulia yani. Ya plani nao kukutana nao kwa sababu ni kiongozi ambao ni shujaa, naweza kusema ni kiongozi shujaa, namkubali, yaani tunamkubali kwa ujumla kwa kazi zetu za sanaa, kwa wasanii wote, kwa sababu alikuwa tuko naye bega kwa bega, ana support, anasimamia vizuri, so natamani nikutana nao, niongea nao kama HamoRapa. Ya, nikutana nao kwanza nitampa pole kwa yaliyotokea, so baada ya hapo najua kuna vitu anaweza akaongea pia, so utajua jinsi gani akaongea, lakini cha kwanza ni kumpa pole, na kwa sababu ni kazi pia ya Mungu, unaona ya kila kitu kinapangwa na kila kitu kinapangwa na kina mwanzo na mwisho. Kwa hiyo ni swala tu la kuwa tu yeye kiongozi labda ambaye atakuja kukava ile nafasi yake pia, labda asupport awe kama alivyokuwa yeye anasupport kazi za sanaa.